Guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. Remember to like, remember to subscribe. Yani leo ni ile siku, glory be to God, mambo imefanyika mazuri. Long waited episode, it's done. Hata si wote wanaamini. So guys, we iko hivi, naomba kuwaeleza kitu kidogo, maana kidogo tu before tuendelee, naomba niwaeleze. Na nimeona kuna watu wamenitafuta, watu kadhaa. They are like, "Doreen, why are you not posting ama watch videos za Dave because amekublock?" No, hakuna mtu ameniblock kwa channel ya Dave. Na kitu imefanya hata nianze kuposti vitu zingine ni kwa sababu ama nimeanza kukosa kuposti vitu za Dave sana ni kwa sababu unaona sasa Bravo ako delivered na hii mission ukiangalia iko almost kuisha, cause kama Bravo ameombewa, so wakipata Charles na Ibrahim, it's like mission imeisha, unaona, na ikiisha ni hivyo. So Dave atarudi kwa street, na Dave akirudi kwa street itabidi akuwa anaenda kutafuta couple. Kama atafanya follow up, maybe ni follow up ya couple moja ama ni follow up ya video mbili ama tatu, tena anarudi street. Sasa unaona hiyo itakuwa uzembe kukaa ati tunangoja ati Dave apost ndio ni analyze. No. Then guys, another thing with YouTube, cause that's why unaona hata siku hizi nikipost video maybe na post ya Dave moja. YouTube sijui nitawaeleza aje. YouTube hivi, YouTube nikifungua nilikuwa na post mpaka zile video zingine apart from za Senior Dave, but sasa ilifika mahali akili karuka tu kwa za Dave, like sitaki kuwatch vitu zingine, as in sitaki kuanalyze kitu ingine na analyze ya Dave, na nikaanza kuanalyze vitu za Dave na ni hivyo tu ilienda. So YouTube wanajua hii account, it's like hii account ni ya Dave. That's why unaona hata nyinyi wakati mwingine hamwezi watch vitu zingine nikipost, cause nikipost kitu before watch unatafuta Senior Dave today, unaona una search, alafu YouTube inakuletea Senior Dave, unapata content yangu, ama juu umesubscribe notification inakuletea. So unaona nikipost vitu zingine haipati views juu sasa YouTube it's like, wacha nitumie mtoto. Unaona YouTube ni kama mtoto. Once umezoesha mtoto kunywa chai, ukimpatia uji anakataa kunywa hiyo uji, like anataka chai. Hata ukisema wacha ni sit up, as in sitampatia kitu ingine mpaka akae tu hiyo uji akunywa, hata kama atalala njaa mpaka akunywe uji, hata kunywa, imagine atalala njaa na hata kunywa. Hata ukimpatia anakunywa kidogo ile ya kumforce. So that's why unaona namaanisha aje, YouTube imezoea content ya Dave, it's like channel ni ya Dave. That's why unaona ukiposta nini, ukipost content ingine YouTube inakataa kufanya nini, kurecommend haraka. So kitu ninafanya, nataka nianze kuizoesha kuposti video zingine pole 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 pole, so that hata kama itachukua mwezi ama siku kadhaa ama miezi wiki kadhaa, ndio izoee, ndio YouTube ikubali kuwa nimetoa akili kwa Senior Dave. Sasa hapo itakuwa sawa. So guys, let me hope nimecommunicate kwa wale wanashinda kuniuliza, "Doreen, why are you not posting? Na mbona umeanza kupost content zingine?" Ni kwa sababu ya hiyo. Then Dave mission iko almost kuisha. Sasa nitakuwa na post nini? That's why nimeamua kuchange mind. So guys, ukipata nimepost video zingine, cause ni video poa bado, kama zile nimepost za TZ ni kumoto guys. Kama hujaona link iko kwa comment section. So guys, kuko hivi. Mimi I'm so happy. Hii video hata nimefanya tu hii video kwa sababu ya kuexplainia. So guys, I'm so happy. I can't imagine huyo ni Bravo. Kuna watu walikuwa wanasema Bravo uwawe. Oh my God. Ebu angalieni Bravo, very innocent boy. Na Bravo alisemanga ako 26. Imagine ako 26. Na hata ukiangalia Bravo ni kijana mdogo, si mtu mkubwa. As in, unaona ukiangalia Bravo, Dave, Elvis, wacha tuseme Bravo Elvis ama wacha tuseme tu Bravo na Dave. Ukiweka pamoja unaona wanakaa like age mates. Hawajaachana na miaka mingi, they're like age mates. Ni kijana mdogo sana, lakini shetani amekuwa akimtumia, but who is God? Then guys, Mungu ni mwema. Wanasema hata kutii ni bora kuliko dhabihu. Can you imagine kama Mungu basi angetoa sauti nani Bravo afanyiwe deliverance, mpaka saa hii angekuwa hivyo na hata hakuwa anajielewa. So at least juu ametii, saa hii tungetoa wapi dhabihu ya 500? Wenyewe hata hawajakuwa hata na bob ya dhabihu, hawakuwa na bob unless Bravo apone alafu ajitafutie sadaka, ajitolee tu kama shukurani, ama ajitolee dhabihu ya kinga, ya kujikinga. Like then after deliverance imeanza, Champe ameanza drama.
Mimi hata nashindwa kuelewa, kwani huyu Champe kuna venye ako connected na mashetani ama unaweza pata Champe wako na ukona Bravo. Juu nakumbuka kuna wakati nilisikia Dave akisema eti ameonyeshwa kuwa Bravo kwao ni Ukambani na Bravo ni Mkamba. Guys, inaweza kuwa huyu uncle amekuwa akitumia Champe na Bravo na maybe wako related. Anyway, hiyo tutajua baadaye. Tutakuja jua baadaye, hata kama itachukua muda tutakuja jua. Then guys, mimi naweza wa advise hivi. Unaona mambo ya shetani? Imani inaitwa imani. Kukosa imani ni kitu mbaya. Maana Champe wanze wameanza tu kufanyia watu deliverance mahali popote kuna pepo. Champe anaingiwanga tu na pepo. It's like mwili wa Champe ni destination ya mapepo. That's why mimi nasemanga aje guys, ukienda church upate kuna mtu anafanyiwa deliverance, kama unajua huna imani, just pray, omba kimoyomoyo, hiyo pepo isitoke ikuingie. Sasa unaona wanafanyia Bravo deliverance, then hiyo pepo inatoka kwa Bravo inaingia kwa Champe, badala ingia hata kwa mtu mwingine, na hakuna mtu mwingine pepo imeingia isipokuwa Champe. So kuna nguvu zaidi, kuna tu venye mimi na feel kuna connection kati ya Bravo na huyu Champe. Then another thing, mimi niliwaambia aje, nitarudi nitazidi kuwakumbusha. Mnaona Bravo huyu Champe walitolewa mpaka dhabihu, na mnakumbuka. Na hata Champe ndiye alikuwa amebeba hiyo dhabihu akiwa kule Zanzibar. But unaona mapepo bado inamfuata kwa nini? Nilisema huyu Champe wakati Bravo amepatikana na afanyiwe deliverance, inafaa Champe aende aoneshane kule Ukambani kwa nani? Kwa anko yake. Kwa anko waende mpaka kwa boma. Kwa sababu Champe amezaliwa kwa boma ya mashetani, boma ya mapepo. Amezaliwa kwa boma ya mapepo, boma ya mashetani, na that's why unaona ya mapepo yanamfuata. Hata kama ametolewa dhabihu, lazima waende mpaka Ukambani, wavunje madhabahu kwao kwa kina Champe, ndio Champe akuwe sawa. Na kama hawatafanya hivyo, bado huyu Champe atapeana Dave. So unaona Champe bado anafanya kazi kwa studio, alafu ango yake bado hajaokoka, na ango yake spirit ina roam. Na once spirit ina roam, inatafuta mahali pa kutulia. Ikipata mwili weak kama ile ya Champe, hiyo spirit huwa inaingia na inatulia. So niambie, Champe asipofanyiwa deliverance saa hii, hata kama Bravo atakuwa sawa, Bravo akiwa sawa ni hivyo. Hakuna venye hiyo spirit itamrudia, but Champe kuna shida. Juu madhabahu iko kwao. Mtakuja sikia tena Dave amepotea kwa sababu ya Champe. Na hii mapepo ikimuingia, akili huwa ina run tu kwa Dave, sijui ni kwa nini. Kuna tu venye anasikianga tu afanyie Dave kitu mbaya. So guys, hii mission hata kama inaelekea kuisha ama kama iko almost ama kama ni kuisha inaisha, Dave apange safari na team waende mpaka kwa uncle. Ama kama wataenda kwa kina Bravo, wajue kama watu wako related, wajue venye watawasaidia mambo na kuvunja madhabahu ya kishetani so that wakuwe sawa. Cause ukiangalia vizuri, Dave anapenda Champe na Dave hayuko ready kuachilia Champe hata siku moja, hata mseme aje, hata mkuwe na negativity na kaa aje. Hakuna siku Dave ataacha Champe. Watafanya kazi pamoja. Na so Dave akitaka hii mambo ikuwe sawa, atafute familia ya Champe, boma ya uncle, aenda afanye kule deliverance. Wakifanya watakuwa at peace. Shetani si mjinga, baada hajachoka. Kwanza saizi uncle najua amekasirika, wameokoa Bravo. Bravo was their breadwinner. Ama sijui nitasema aje, walikuwa wanatumia Bravo kuteka uchumi. Kuna mtu nimeona akisema ati kwa nini, nimesikia mtu akisema ati Bravo sasa juu amepona anajielewa, at least akuja apeane pesa zenye ako nazo na nini. Kwa mashetani ukitoka huko ni hivyo. Hakunanga kitu natokanga na hizo pesa zilikuwa za mapepo, mapepo washachukua. Mizimu washabeba zile mapesa, as in maghost. Maghost washachukua zile pesa, hata maybe hata hana simu, hana chochote. Bravo hana maisha. Bravo tena inafaa ashikwe mkono ajue kama ni biashara atafunguliwa ama alisomea nini, wamsaidie kutafuta kazi, hana maisha. Bravo alikuwa anatumika tu kama vessel ya shetani. Shetani alikuwa anamtumia kama kiteka uchumi. Walikuwa wanamtumia kupata pesa. So Bravo saizi hana chochote, like hata Champe wakati aliokolewa hakuwa na chochote na walikuwa wanadaiana sijui 7 million. So Bravo saizi hana chochote, anataka tena kuanza maisha upya, atafutiwe tena nyumba cause ndio unaona amejielewa. Unaona saizi ndiye amejielewa. Sasa kazi imebaki ni kwenda kutafuta Charles, hata Bravo akiwa kwa line. Bravo ndiye anaelewa territory. So hii mission pia Bravo anaijoin kwenda kutafuta Charles na Ibrahim. Wakipata it's done. Then the rest will follow. Anyway guys, thank you so much for watching. Nawapenda sana. Remember to kwenda kuwatch zile video nimepost kule kwa TZ kumewaka moto. Ziko pale chini kwa comment section, nimepin link. Na wale ambao mmewatch, thank you so much. Be blessed. Bye.